Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Jambo ambalo limetrend sana baada ya ndoa yako wewe kuoa na watu kuzungumza ya kwamba mbona wasanii wengi inaonyesha hawaoi nyumbani. Ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa imezungumzwa kweli kweli, na ukiangalia ni kweli wasanii kama wawili watatu walioa hapa juzi wote hakuna ambaye ameoa nyumbani. Unaweza kulijibu hilo?
Yeah. Unajua sisemi, sitaki kukosea, lakini kiukweli mapenzi ni majani wote kokote. Ila kuna vitu ambavyo vipo bado katika nchi yetu. Haimaanishi kwamba kuna wasichana ambao hawataki kuolewa, wasichana wote ni wazuri, lakini kila mwanaume huwa na choice yake. Umeelewa? Na no, si kwa sababu kwamba imechukua kama mshtuko hivi kwa sisi wasanii kuoa na nje ya nchi.
Nje ya nyumbani.
Kuna wasanii ambao wameshapita nyuma yetu sisi, wameoa hapa hapa. Umeelewa? Labda hii ni wakati huu tu imetokea kwamba mfululizo ameanza AY imeonekana, nikafuata mimi, nasikia Stamina naye amenani.
Stamina naye.
Na
Stamina kama kagandamizie hivi. Mtu mfupi ana tabu.
Nimeambiwa.
kwa, lakini vile vile kwa kuongezea, mwanamke ambaye anataka kuolewa huwa na malengo vile vile. Kuolewa kunahitaji malengo. Si tu unafikiri tu utaolewa olewa.
Sio jambo rahisi.
Kuolewa kuna bahati, lakini sasa jibahatishe. Umeelewa?
Una maana gani yale?
Namaanisha kwamba wanaume wa sasa, hasa sisi wenye dini yetu Uislamu, kuna watu ambao tunaangalia
Na vigezo vyenu.
vigezo, of course wanaume wanajua, wanaelewa. Wachache sana ambao wanapenda mambo kama haya, watu micharuko nini na nini, au inaitwa ndoa bora tufanye, bora tuoane, umeelewa?
Ndoa za michango tunahakikisha mjini hatari. Tutakiki.
Lakini ukiwa unajiheshimu, it doesn't matter kama unavaa uchi unavaa nini, lakini ukiwa unajiheshimu unajua nini maana nini. Lakini kwa sisi dini yetu tunahitaji mtu ambaye anajistiri, na vile vile kuoa wanapanga Mwenyezi Mungu, na kuolewa vile vile anapanga
Ndoa
Anapanga Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
anapanga Mungu.
Ukiwapa ushauri unawapa ushauri gani?
Madada zake sasa.
Madada zetu.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri.
Yeah.
Yeah.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri.
Vizuri.
Alafu tupunguze vigodoro nini.
Huo tu ushauri. Ili waweze
Hilo
Ushamuelewa?
kuolewa.
labda limwendee yoyote.
Ushamuelewa lakini.
Hapana, huo ni ushauri wake.
Limwendee yoyote labda ni
Hapana, na
Anawaambia kina dada
ushauri.
in general, yeah, si
kwamba
Ushauri kwa wakina dada aliotoa ndio
bwana acha mambo yako.
Kwa hiyo naye vigodoro huwa unaviona, au sio?
huo. Sawa. Sawa.
Na kwa sababu kuna ile michezo unachezaga na madira na nini, mambo yao wanafanyaga hadharani, afu unakuta sasa
Chuku chuku.
wapunguze vigodoro, yani kucheza.
ndio favorite yao, yani mambo yao, yani ndio wanapenda zile.
Kwa hiyo sio vitu vyema.
Nidhania vile vigodoro vingine.
Sawa.
Ndio inahitaji maandalizi.
Maandalizi. Bi Amina Instagram anatumia jina gani? Manake kumekuja Amina wengi sana.
Wameuliza sana huku.
Hana Instagram.
Hana Instagram account.
Aha.
Hana social, yeah, yuko kwenye Twitter peke yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale kina Amina huku kina nani wana followers wengi?
Fake.
Fake.
Wakina Amina Kiba huko eh?
Sasa ana mpango labda baadaye atakuja kuwa na account yake rasmi, kwa sababu wewe najua ni msanii mfanya biashara vile vile. Uone kwamba hiyo
Kuna vitu ana focus katika, ndio maana anatumia Twitter. Twitter ina information ambazo watu wengi ambao sitaki kusema hivyo nitakosea, lakini kiukweli nadhani unaelewa wangapi wanaotumia Twitter tofauti na wanaotumia Instagram.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilisikia kwamba umejenga pia Mombasa. Ni kweli?
Ulisikia?
Nilisikia.
Sijasema.
Haujasema. Umejenga?
Sijajenga Mombasa.
Umejenga pa nyumbani.
Nijenga hapo nyumbani.
Aha, na nimeambiwa kwamba mkeo sasa ndo ameingia katika nyumba mpya sasa ya mumewe, nyumba ambayo ilikuwa haijawahi kukaliwa kabisa.
Umeambiwa?
Nimeambiwa. Hayo yote naambiwa, wewe ndo kujibu. Ni kweli?
Mimi sijasema.
Wewe haujasema.
Ni kweli sasa ndo tuambie.
Ni kweli au sio kweli?
Sasa umeambiwa?
Sasa we mwenyewe alijibu.
Mimi ndo nakuuliza au ni waja?
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli. Sio kweli. Aha.
Nikuongezea ya waja?
Ongeza, natamani kweli kujua wanaishi wapi. Natamani.
Yeah.
Kuna sehemu tunaishi.
Na najua.
Sehemu gani? Kwani ukitutajia ndo tutakuja?
Basi mwambie aje.
Tunajua utaki wageni.
Tupigie nyimbo ya mke wangu bwana, mke wangu kachagua nyimbo bwana.
Amina amechagua aje ya mumewe, ndio moja kati ya kazi ambayo anaipenda kweli kweli, na sisi tutaipiga hapa kwa ajili yake vile vile. Nikushukuru sana Alikiba leo hii.
Sawa sawa.
Leo hii ni siku yako na siwezi kusema bye bye kwa sababu najua tutaendelea kuonana hapa hapa mjengoni.
Bado nipo mjengoni sana tu.
Yes, XXL utafuata na utaingia kwa mambo mengine. Bi Amina, naomba tuchukue nafasi hii kukuaga.
Lolote la kuzungumza kwa Watanzania?
La mwisho.
Nawashukuru sana na nimefurahi kuwa nanyi.
Ndio. La kumalizia tu Bi Amina, kwa sababu tunakwenda kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi ratiba yangu iko available kwenye futari au wewe sio mbaya, ndio kujenga udugu na kusogeza karibu.
Kama kukaribishana sio mbaya.
Kweli.
Haswa kwa sisi ambao tuli.